Sipendi mtu akiniita mimi chawa. Haya ni maneno ya H Baba. H Baba anasema sipendi mtu anaponiita mimi ni chawa. Unajua watu wanachukulia neno chawa kwa Watanzania anachukulia ni neno moja baya sana. Hayo aliweza kuyazungumza H Baba ambaye awali alikuwa akipenda sana kuijiita chawa, lakini safari hii ameweza kuigomea neno chawa kwa kuwa anadai Watanzania wengi wanachukulia neno chawa kama ni neno baya au wanachukulia ni neno ambalo sio zuri, ni mtu ambaye anakuwa hajiwezi, ni mtu ambaye anakuwa anategemea bosi ili aweze kuendesha maisha yake. Lakini safari hii H Baba ambaye mara ya kwanza alikuwa ni chawa wa Harmonize, lakini baadaye baada ya kutofautiana na Harmonize akahamishia uchawa wake kwa Diamond Platnumz, ambapo huko ameishi kama chawa, lakini baadaye na kupewa balozi pale pale Wasafi. Safari hii amekuja kwa kutokupenda kabisa kuitwa chawa na kudai kwamba mtu hapendi mtu amuite chawa kwa sababu Watanzania wanavyochukulia neno chawa, kwa Tanzania anachukulia ni neno moja baya sana. Haya aliweza kuyazungumza H Baba wakati anafanyiwa mahojiano, ambapo aliweza kuweka wazi jinsi gani hapendi kuitwa chawa. Lakini ikumbuke kwamba kwa hapa Tanzania kuna machawa ambao wao hawana shida, wao wapo tayari kujitangaza kwamba wao ni chawa, akiwepo Mwijaku, yeye ni chawa ambaye amejiweka wazi kwamba ni chawa wa Harmonize, lakini pia ni chawa wa Alikiba. Lakini yupo chawa mwingine ambaye ni Mr Pimbi, lakini mwingine ni Aristote na mwingine ambaye ni chawa Promax ambaye ni Baba Levo, lakini na yeye pia ni chawa. Lakini safari hii H Baba alionekana kukana kabisa uchawa, kwa sababu neno chawa anadai kwamba ni neno ambalo linatafsiriwa vibaya sana na baadhi ya Watanzania, au ni neno lenye linachukuliwa kama neno baya sana kwa Watanzania walio wengi.